Hili ni swala la kipekee na muhimu sana la kuadhimisha siku ya kichaa cha mbwa duniani, kwani duniani kote leo wanafanya maadhimisho haya. Kichaa cha mbwa ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya kichaa cha mbwa na huathiri wanyama wote, hususani mbwa na binadamu. Ugonjwa huu hauna tiba, bali unakingwa kwa chanjo na kuzingatia ufugaji bora wa mbwa. Zaidi ya 98% ya mbwa wanaofugwa katika halmashauri ya manispaa ni mbwa wa asili, na mbwa wachache sana ndio mbwa wa kisasa. Na mara nyingi mmejionea wale wanaofuga mbwa wa kisasa wanawafungia ndani, hawawaachi wazurure mitaani. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho ya kichaa cha mbwa duniani inasema kichaa cha mbwa, afya moja, vifo sifuri. Kauli mbiu hii inatusaidia kutathmini hatua tulizofikia katika kudhibiti kichaa cha mbwa na madhara ya watu kung'atwa na mbwa. Halmashauri ya Manispaa ya Songea inajitahidi kushirikiana na sekta zingine kama jeshi la polisi, sekta ya afya na maliasili kwa pamoja katika kupunguza maambukizi ya kichaa cha mbwa kwa binadamu na kwa kutoa mafunzo ya utunzaji bora wa mbwa kwa wafugaji wa mbwa na kuua mbwa takribani 50% wasio na wamiliki. Pia kutoa chanjo cha kichaa cha mbwa kwa mbwa wote kwa usimamizi wa halmashauri. Ndugu wananchi, nasisitiza kwamba ni jukumu letu wote kuzuia kichaa cha mbwa. Nawahimiza wazazi, hasa wenye watoto wenye umri wa kwenda shule au wale ambao mnawatuma kwa shughuli yoyote, kuhakikisha usalama wa watoto wetu kwa kuwaelimisha wasiwe na tabia ya kuwachokoza mbwa huko barabarani wanapokutana nao. Naomba muwe na ushirikiano kwa kuwa hili ni swala shirikishi ambapo sisi sote tukiona mbwa anazurura tutoe taarifa kwenye ofisi zetu za mitaa. Lakini pia tuhakikishe tunatilia zaidi mkazo kuchanja mbwa wote wa umri wote dhidi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Manispaa ya Songea imepata mafanikio makubwa kama watu kujua umuhimu wa kuchanja mbwa na kuwafungia ndani muda wote mchana, ambao unaonekana utakuwa ni mpango wa muda mrefu wa kupunguza hofu kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Manispaa ya Songea itaendelea na jitihada za kushirikiana na sekta zingine kwa pamoja katika kupunguza maambukizi ya kichaa cha mbwa kwa binadamu kwa kutoa mafunzo ya utunzaji bora wa mbwa kwa wafugaji wa mbwa na kuua mbwa wote wasio na wamiliki.
Tuna dozi 1000 ya mbwa wa kuchanja bure, na kama mnavyoona leo zoezi linaendelea, mbwa wanachanjwa bure na kupewa kadi, na hii tunafanya kwa kata zote, mbwa wachache wanachanjwa bure kutokana na dozi tulionayo, lakini tunatarajia kuchanja mbwa zaidi ya 4000 kulingana na idadi ya mbwa tulionao. Kwa mwaka jana, kwa sababu tukiangalia mwaka jana tulivyochanja, tulichanja mbwa 3960. Kwa hiyo mwaka huu tunatarajia kuchanja mbwa zaidi ya 4000. Kila mmiliki wa mbwa tunaamini atafungia mbwa wake ndani. Kwa sasa hivi tukikuta mbwa anazurura, tutakuwa tunawatoza, yani wanachukua zile hatua za sheria. Sheria, mbwa kama anazurura, kama hatujamjua mmiliki, mbwa anatakiwa uawe, lakini kama mmiliki anajulikana atakuwa atozwe faini. Faini ni kuanzia 250,000 hadi milioni.
Nimefika hapa leo kwa ajili ya huduma ya chanjo ya kichaa cha mbwa, na huduma ni nzuri na nimekwisha hudumiwa. Mbwa wangu anaitwa Max, ni mlinzi wa nyumbani, lakini tayari naye amekwisha chanjwa. Naamini mbwa wangu yuko salama kuanzia sasa. Wito wangu kwa watu ambao hawajafika, kulingana na ripoti iliyotolewa hapa leo, Ni kwamba tuna zaidi kwenye kata yetu ya mbwa 400, lakini naona mbwa waliofika ni wachache. Kwa hiyo nawahimiza wenzangu na natoa hamasa waweze kufika, kwa sababu hupotezi muda. Kwanza ni muda mfupi na madaktari wako wengi, unahudumiwa kwa wakati.